Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Christmas, na usisahau leo mtoko ni mmoja tu, Azam wakishindana na Yanga. Azam leo yuko nyumbani. Bahati nzuri nimekutana na shabiki wa Simba, yupo katika mechi ya Yanga. Mambo?
Bwana poa.
We mgomvi sana.
Ah, sio mgomvi, nimekuja kuangalia burudani. Mtu akipigwa kama ngoma.
Nani anapigwa?
Ah, Yanga leo anakung'utwa. Yaani anapigwa kama ngoma, unajua ngoma zile za Kimakonde zile tik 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 ndo anapigwa Yanga leo.
Acha uongo basi.
Kabisa nakwambia nina uhakika 100%.
Sasa anafungwaje wakati anasema na kikosi kipana?
Ah, yule ana kikosi kipana, labda sijui tuseme nini, labda ana wachezaji wenye milimili tu na nyama nyama wachezaji wao, lakini kwa kikosi kipana hamna. Wanamtegemea striker mmoja tu Mayele basi. Na Mayele leo tunamwekea tu beki mmoja Agrey Morris pale nyuma basi. Kazi imeisha.
Ngoja tutete kidogo. Sasa Fei ndio hivyo, tia maji tia maji. Na Fei tegemezi vipi itakuwaje?
Ah, hawana jipya tena kwa sababu Fei ndio alikuwa mchezaji wao wa kuamua matokeo. Na sasa hivi kashaondoka. Hawana maajabu tena. Fei wakishamkosa Fei hamna Yanga. Maana Yanga ilikuwa ni Faisali. Na Faisali ilikuwa ni Yanga. Sasa Faisali kaenda kaangalia kiwango chake cha mshahara kimtoshi, kabidi asogee pembeni kidogo.
Mshahara kivipi?
Walikuwa wanamlipa hela ndogo sana. Milioni 4. Milioni 4 unalipa kiwango cha Faisali kweli? Lazima matajiri wamemuona kwamba yule mtoto ananyanyasika pale, wakamtoa, wamempeleka Chamanzi pale. Umeona kwa matajiri, wamempa milioni 17. 17 milioni wanamlipa Faisali. Mwache enjoy soka.
Lakini hizi taarifa mbona kama bado hazina uhakika?
Ah, hiyo ni uhakika 100%. Yaani 100%, sema tu wanajaribu kuweka chini chini ili mashabiki wa Yanga wasiumie zaidi. Unajua mashabiki wa Yanga wengi watamia Azam kwa sababu walikuwa mashabiki wa Yanga wengi wanampenda Faisali, sio Yanga.
We.
Wanampenda Faisali kuliko Yanga. Sasa Yanga Faisali kamia Azam. Kwa hiyo tutarajie Chamanzi pale mashabiki kuongezeka kwa sababu mashabiki wa Yanga wengi watamia Azam. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wengi wanapenda matokeo tu. Umeona, sio mashabiki wale kindakindaki, mashabiki matokeo. Kwa hiyo watafuata matokeo kwa Azam yataanzia leo. Kwa hiyo utaona watu wamevaa jezi, unaona jezi za Yanga leo sio nyingi kwa sababu wanaogopa. Wameogopa, ndio maana wamejaribu kuvaa vijezi vyao. Huyu hapo hapa nje yenyewe unawahesabia hapo. Unawahesabia vijola vyao hivyo.
Ngoja ngoja. Kuondoka kwa Faisal kunaweza kukaleta anguko lote katika klabu ya
Kubwa sana Yanga, kubwa sana. Yaani hawezi kupata tena mchezaji kama Faisali. Ni ngumu kupata kiwango kile.
Wana kikosi kipana.
Hamna kipana pale. Nani mchezaji? Huyu unasema Aucho mchezaji. Mwili wote ule kukimbia kwenyewe hawezi. Mtasema nani? Mwamnyeto ndo beki. Beki Mwamnyeto kukimbia kwenyewe hawezi. Hamna kitu. Hawana kikosi kipana, yani wasiongee chochote.
Kwa hiyo wamefurahishwa na kuondoka kwa Faisal.
Ah, mimi nimefurahi Faisali kwamba kiwango chake cha mshahara kitaongezeka sehemu ambayo anaenda. Na nimefurahi. Sababu pia pale kuna pengo kidogo wamelipata. Pengo wamelipata. Kwa hiyo ule mwendo wao kwa anaenda ushapungua. So ushapungua, ushaisha. Kwa hiyo pointi hizi ambazo anazo sasa hivi zitaishia hapo. Labda atajitahidi sana atafika pointi 50. Yaani hapo amejitahidi sana.
Acha uongo.
Mwisho na hapo basi.
Acha uongo.
Ngoja ngoja, Saido ametambulishwa Simba. Saido kacheza Yanga na vipi ili wana Simba mmelichukuaje hili swala?
Ah, Saido ni mchezaji mwenye akili timamu, ni mchezaji mwenye uelewa, ni mtu mzima, ana akili yake yote kaielekeza kwenye mpira. Kwa hiyo tukaona Saido akija pale Simba pale anatengeneza kitu fulani. Kuna baadhi ya vitu, niangalia bwana huyu bwana. Kuna baadhi ya vitu pale Simba vinaongezeka, si unajua? Kwa Saido akikaa pale, yule ni mtaalamu wa faulu, hata mbali anapiga faulu na anakufunga. Ana mtaalamu wa kutoa assist. Kwa hiyo pale sisi mbele tunaweza tusimweke hata John Bocco, tukatafuta mti ule tukaukita pale tap, mipira itapigwa na itaingia wavuni.
We unamsikia?
Au hakika 100%.
Ah, huyu jamani muongo bwana.
Au hakika tutaweka mti pale au tutachukua nanio under 20 huku.
Sasa hii kama wanajaribu kuweka mti, waanze na mechi ya Yanga, waweke mti pale mbele, afu tuone.
Tutainua mtoto wetu mmoja tutamweka pale. Tutatafuta mti tunakita pale. Yani assist zikija zinagonga mti ndani. Zinagonga mti ndani. Hata Bocco tunaweza tusimpange.
Kwa hiyo sasa leo mechi inaonekana iko tough. Je, mtani anaweza akachomoka na point?
Ah, shubutu. Ah, kichomoka na pointi mtani. Yani nakunya hapa mpaka Tegeta.
We kaka we.
We, hiyo muongo, muongo.
Nakunya hapa mpaka Tegeta mtani akitoka na pointi leo.
Huo ni uongo.
Sema unajisaidia.
Ni uongo.
Bwana, nakunya au najisaidia, navua nguo navaa chupi kichwani mpaka Tegeta kwa miguu
Huo ni uongo. Huo ni uongo. Huo ni uongo.
au mpaka Mbagala.
Huo ni uongo.
Mimi mechi ikishaisha nitakutafuta. Sio unikimbie.
Bwana Naombeni mniweke live. Sipotei. Sipotei leo. Mechi kisha, yani tena nitatembea kwa kujitamba jamani.
Nimemshikilia, anakimbiaga huyu.
Na kunya hapa mpaka Tegeta, mtani leo akitoka na pointi.
Anakimbiaga, nimemshikilia.
Yanga huyu. Kwa Azam.
Yanga kwa Azam mpaka Tegeta.
Aondoke. Huyu wangu. We.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Kiwale.
Kiwale.
Kiwale ndio.
Taonana.
Naomba mnitafute sana. Yaani leo moyo uko mwelele na bwana.
Huyu ni muongo.
Bwana, mimi uvumilivu nao. Na uvumilivu wa maana, nina uhakika. Nina uhakika Azam leo anatoka na ushindi.
Muulize vipi huu mtelezo Simba wanauza?
Mimi useme mtelezo, nina jezi 18 ziko nyumbani. Leo tu mvua imenyesha, nilikuwa nimefua zote nimeanika. 18 ninazo, nimeanika pale. Leo nikaona nivae kwa sababu mimi nimekuja tu, hii nimevaa tu kama nguo ambayo navaaga naenda zangu mazoezini.
Mtelezo, lakini Simba hawajatoa. Lakini Simba hawana jezi mtelezo.
Umeona? Ninazo jezi 18 za Simba.
Sio mtelezo kama huu.
Za Simba sio za Yanga.
Za Simba. Sio zangu wewe. Mimi navaaje mimi? Mimi navaa vijola. Zile si vijola hivyo. Sare za CCM. We, sare vijola, vijola, hivyo vijola ba.
Haya bwana, asante.
Nashukuru.
Nashukuru.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.